Tulikwenda kuzika kwa mkono na tunarudi na njia hii, ndo mkuta mzee yuko hapo mbele, nikasalimia naye mzee akaniambia twende nyumbani. Wazee ambao ni wakarimu hao, twende nyumbani shekhe. Kaambia shehe, pikipiki hapa inatengenezwa na mwenzangu ndio huyu. Lakini shehe akaona hapana, ili mradi tu huyu amekataa. Shekhe akaninunulia soda pale kwamba bwana mpe soda shekhe. Naona kazi. Mtume anasema idhkuru mahasina mautakum, hebu kithirisheni kuyataja yale mema ya mauti wenu, wakufu an masawihim, na jizuilieni kuyataja yale mabaya ya mauti wenu. Kama wewe ndugu yako amekufa na hali ya kuwa mmetafuta katika jambo jema mmekosa, basi nyamazeni. Wakufu an masawihim, jizuilieni. Kama mmekosa la kutaja jema, basi nyamazeni. Lakini kama kuna siku amekwenda kuchimba kisima, amekwenda kufanya khairati mbalimbali, basi hayo ndio ya kuyataja hayo. Fa inna malaikatu tuaminu, hakika malaika siku ile ambapo anazikwa ndugu yako, ukisema huyu bwana alikuwa mwizi, malaika asema amin. Alafu zile habari zaenda kwa Mungu huko kwamba Mwenyezi Mungu, angalia mja wako huyu alikuwa ni mwizi, mja wako huyu alikuwa ni mkorofi. Yaani sasa wewe bado hujakwenda huko, lakini habari zako zishafika kwa Mungu. Ndio mtu akasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Kwa ndugu zangu, tujaribu kutaja mema, lakini pia tujitahidi wenyewe kutengeneza mambo mazuri ambayo hata ukiondoka utatajwa, lakini sio unatengeneza wewe kila siku unakuwa ni mharibifu, kila siku unakuwa ni mkorofi, basi itakuwa wewe watu watakuja kuyazungumza tu. Kwa ndugu zangu, mimi nisiendelee sana kwa sababu hadhara inaendelea na bado wakubwa wanakuja. Kwa haya machache inshallah, assalamu alaikum wala afwa minkum.